Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wewe ukimpokea Roho Mtakatifu, yamkini ukoo wako ukaokolewa kwa sababu yako wewe. Kama kuna mashambulizi yamepangwa kubamiza familia yako kwa ajili ya wewe mwenye Roho Mtakatifu, Mungu anaheshimu hiyo. Roho Mtakatifu anasema kwa ajili ya huyu mtu mmoja tu, basi tunaondoa kifo. Tunaondoa kifo. Kama ilikuwa ni ajali itokee, inaweza hata ikatokea kabisa, gari likatoka pale nyanga nyanga, lakini wewe ukatoka salama. Maana VHM mmoja alikuwa anasafiri juzi juzi, kama wiki mbili zimepita, na basi kafika mahali basi lile likapinduka. Tena alikuwa akaenda siku Kigoma huko, alifika Morogoro, Roho Mtakatifu akamwambia omba, kemea roho ya mauti. Akaanza, wewe fikiria mtu anaomba Morogoro, ajali inaenda kutokea mbele ya Singida kule. Long time. Roho Mtakatifu alikuwa ameshamwandaa. Kakemea, kakemea. Kufika kule lori lile basi lilipinduka mara tatu. Likaishia kulala. Lakini anasema yeye alitoka mzima. Na sio yeye tu, na abiria wote. Mpaka watoto wadogo wote. Hakuna abiria hata mmoja aliyekufa kwenye ile basi. Lini uliwahi kusikia basi zima linapinduka mara tatu alafu hakuna mtu hata mmoja anayekufa? Roho Mtakatifu. Mwaka jana tulikuwa tunaenda kuhubiri kule Kilwa. Wale vijana madereva wetu wa lori wamebeba vyombo, vyakula na kila kitu kwenye lile lori letu. Tunaenda Kilwa kuhubiri. Kuna mahali kulikuwa na shimo kubwa sana. Dereva alikuwa hajui hiyo njia. Na ni usiku. Amekanyaga mafuta, kumbe mbele kuna lishimo kubwa itakiwa apite taratibu. Ameliona hapa kwa hapa. Akafunga breki ghafla. Likabilingika. Likabilingika alafu likalala. Ukiliangalia hivi unasema hapa hajatoka salama. Kulikuwa na yeye na fundi mitambo wa vyombo. Dereva alitoka mzima, fundi mitambo alitoka mzima, hakuna kuchubuka wala mchubuko wa aina yote. Alafu cha kushangaza zaidi, kishindo kilikuwa ni kikubwa cha mwanguko wa lile lori. Lakini lile lori liliponyanyuliwa, tulipoenda kukodisha winchi kule Mtwara kuja kulinyanyua, walipolinyanyua lile lori, tukasema litanyanyuliwa, litavutwa kwenda gereji kushughulikiwa ili lirudi kwenye hali yake. Lakini nataka nikwambie hivi, baada ya kunyanyuliwa lile lori, wakajaribu kupiga starter, likawaka. Jaribu kusogeza mbele, linaenda. Jaribu kutembea, linaenda. Yaani hakukuwa na kwenda garage. Lilitoka kwenye ajali likaelekea kwenye injili. Hamna garage. Halikuvutwa. Akwamba kwa sasa ngoja livutwe mpaka pa. Yaani kazi ilikuwa tu ni kuliinua. Lilipoinuliwa likainuka likaenda kazini. Alafu cha kushangaza sasa, kawaida lori kama hilo likishaanguka, mule ndani hata vyombo mtakuta vimesagasagika. Hakuna speaker hata moja iliyoharibika. Hakuna gitaa, hata nyuzi za gitaa zikukatika. Bendi ilikuwa inaenda kupiga kule, bendi walipiga na nyuzi za magitaa zote zipo. Vyombo vyote viko salama. Alafu cha kushangaza zaidi, kishindo kama hicho na ajali kama hiyo inatokea, hata saitimira haikuvunjika. Sasa hapo unaachaje kusema sio Mungu? Roho Mtakatifu anafanya kazi kubwa kwa ajili ya mtu mmoja, anashuka na jeshi zima kuleta wokovu. Kwa ajili ya wale watu wawili tu waliomo ndani ya lile lori, malaika walishuka. Lile lori lilipokuwa linaenda, wao walilidaka. Wakalidaka taratibu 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 ili ionekane ni ajali kamili na Bwana ameiokoa. Wakaliweka pale. Halikutupwa, walilishika wakaliweka taratibu chini. Kwa sababu lori inawezaje likapinduka lisivunje kioo? Lori inawezaje likapinduka saitimila ukaikuta imekaa vile vile kama alijadakwa hilo? Hilo lilidakwa na malaika wa Bwana. Roho Mtakatifu aliita jeshi la malaika wa Bwana wakalidaka. Na wewe ukimpata Roho Mtakatifu, ukoo wako utapona kwa sababu ya wewe. Abiria unaosafiri nao kwenye basi watapona kwa sababu wewe umo ndani ya basi. Abiria unaosafiri nao kwenye ndege watapona kwa sababu wewe uko kwenye ndege.
Tulisafiri na mke wangu Marekani. Tunatoka Atlanta tunakwenda Florida. Tukaingia kwenye ndege. Ile ndege tulioingia kulikuwa na mama alikuwa anasomea kuwa rubani, kamaliza mafunzo ka graduate. Kwa hiyo ndege yake ya kwanza kurusha ndio ilikuwa ile. Kwa mara ya kwanza kurusha ndege ya abiria ndio hiyo sisi tumepanda. Ikaruka, tukaenda. Sijui nini kilichotokea huko, lakini ikamshinda. Ikapoteza mwelekeo. Ikaanza kuzunguka. Sasa wenzetu kule wako makini. Ikitokea taarifa yote lazima sheria inakusema lazima wakwambie. Hata kama tunaenda kufa lazima wakwambie, bwana hii tunaenda kufa. Hamna namna. Wakatangaza kwamba ndege imepoteza mwelekeo. Kwa hiyo tunazunguka, tunawasiliana na watu walioko kule chini kwenye control room watupe direction cha kufanya. Kwa dakika 40. 40 minutes. Hatujui tunaenda wapi. 40 minutes kila mtu yuko kimya. Sali sala yako ya mwisho. Bwana Yesu ndo huyu hapa. Nasemaga natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba. Ndo hapa sasa. Mlango ndo huu. Mbingu hiyo unaiona. Tulipiga maombi pale. Tuliomba, tuliomba. Mke wangu akasema usiwe na wasiwasi. Sisi tutapona na ndege itapona na abiria watapona. Nikashika hilo neno. Nikashikilia hilo neno, nikasema kweli. Tukaanza kumwambia Mungu, tunajua Mungu umetuleta Marekani kwa makusudi na tutarudi Tanzania na tutaonana na familia yetu, tutaonana na wapendwa wetu. Tukaanza kuomba pale, sisi tunaomba, wengine kule wamekata matumaini kabisa. Ile ndege ikahangaika, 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 ikafanikiwa kwenda kupata baada ya maelekezo ikafanikiwa kupata mahali pa kwenda kutua. Hatimaye sasa baada ya msaada na nini na nini, na sio msaada wa wale mainjinia, Roho Mtakatifu mwenyewe ndo aliingilia kati, kwa sababu sisi tulikuwemo mule. So wazungu, Roho Mtakatifu hakuangalia wazungu. Aliangalia MITIMINGI yule pale yule, bado hajaanzisha WCC. Hawezi kuondoka. Ile kwa 2010, miaka 8 iliyopita. Akasema WCC bado iko mbele, huyu hatoki saizi. Akarekebisha mitambo, ndege ikaenda ikatua vizuri. Nikasema kakwapi hapo kama mama jamani, sasa mara ya kwanza unatubebaje sisi mara ya kwanza? Roho Mtakatifu ukiwa ndani mule anatuliza kila kitu. Mwaka jana tulikuwa tunatoka Mbeya na mke wangu tunakuja hapa. Ikatokea dhoruba ambayo hata ile iliyotokea kule Marekani ilikuwa ndogo. Ilikuwa ni mawimbi makubwa. Alafu kandege kalikuwa ni kadogo. Sasa ukasema ni ndege gani, lakini kalikuwa kandege kadogo. Kalipigwa na mawimbi. Tulikuwa tumetoka Mbeya tumekaa ndege nzima wanaongea, watu wanakula story. Iliingia kwenye wimbi zito. Toka nimeanza kupanda mimi ndege sijawahi pata experience kama hiyo. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu kukiona kifo kiko very close na mimi ilikuwa ni mwaka jana kwenye ndege. Ndege ilipigwa. Unajua umekaa kwenye kiti unaenda mpaka unagonga juu ya kile kinani cha mizigo cha mawimbi. Mule ndani watu walipiga kelele mara ya kwanza ile. Alafu kukawa shh. Hakuna anayesema Yesu wala Mungu wala mama. Kila mtu anajua sasa tunaondoka. Kama dakika 7 hivi zilikuwa ni za kufanya pa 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 7 minutes. Hakuna cha kuomba. Tumeshikana na mke wangu hivi, hata sisi wenyewe hatuombi. Maombi yote yameisha. Hapo tunaangalia Yesu. Alafu sasa wenzetu kule nje huwa wanasema, hapa wako kimya. Hawatuamini kinaendelea. Kimya. Baada ya dakika 7 ndio tukaona ndege imerudi kwenye hali ya kawaida. Nasikia mtu, wewe Selemani upo? Namaanisha kwamba Ukiwa na Roho Mtakatifu, wewe una uwezo wa kuokoa the rest of people. Waliobakia wote wataokolewa kwa kuwa wewe umo ndani ya iko chombo. Ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu. Jambo la mwisho nataka nimalizie nalo. Nilipokuwa nasoma kuhusu kazi za Roho Mtakatifu, niliandika, ziko nyingi, ziko 100 na kazi za Roho Mtakatifu. Leo nilipanga kuzungumza 8, lakini sijazimudu. Nataka nisome moja tu ya mwisho. Kazi za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hutujulisha, nimerukia namba 7. Roho Mtakatifu hutujulisha na kutuandaa juu ya mambo magumu na mabaya yaliyo mbele yetu. Roho Mtakatifu sio kwamba tu atatujulisha mambo yajayo mazuri. Wakati mwingine mambo ambayo atatujulisha yatakuwa ni mabaya, ambayo utatuzi wake sio maombi. Ile ya mwanzo ndio izungumza kwamba anatujulisha kabla ili uombe, kama yule mama alijulisha afu akaomba mtoto akapona. Lakini Roho huyu Mtakatifu anaweza akakujulisha jambo ambalo hata ukiomba maombi hayatazuia lile jambo. Lile jambo litafanyika kwa sababu liko ndani ya mapenzi ya Mungu, pamoja na kwamba ni jambo baya. Ndio maana Mungu anaweza akakuonyesha mtu kabisa anaumwa na akamwambia akamuombee. Na ukamuombea, lakini sio kama umuombea apone, unamuombea aende mbinguni kwa sababu Mungu amekusudia kumchukua, pamoja na maombi mazuri utakayoyafanya. Kuna jambo ambalo Mungu anaweza akaliruhusu katika maisha yako likakupata, ni zito, ni gumu, lakini jambo hilo lina uwezo wa kutengeneza ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Ushuhuda kwa ajili ya watu wengine. Roho Mtakatifu atakujulisha. Na akikujulisha jambo kama hilo, hakujulishi tu, anakuletea na package ya neema, package ya grace, ambayo ukipita kwenye lile jaribu zito ambapo kila mtu atakuwa anasema huyu sasa anaenda kuangamia, wewe utakuwa unapita, pamoja na kwamba ni jambo zito, watu wanakuhurumia, wewe ndo kwanza una habari. Unasema no, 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 it's okay. Mungu yuko pamoja nami. Pamoja na kwamba ni jambo zito, unapitia wakati mgumu, kila mtu akisema jamani, jamani, akisikia mtu anashika vichwa anasema jamani, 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 lakini wewe uko kawaida kwa sababu umepewa grace, umepewa special grace, umepewa neema maalum ya kupita kwenye huo mvuko wa jambo hilo zito ambalo wengine hawana uwezo. Na anayeweza kufanya hiyo ni Roho Mtakatifu. Ndio anaweza kufanya ule uzito wa lile jambo likawa jepesi, wewe ukalipita kwenye jambo zito, wakati angepita mtu mwingine au ungepita wewe bila Roho Mtakatifu usingemudu. Lakini Roho Mtakatifu atakupitisha pale katikati ya magumu, utapata neema. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23, 20 mstari wa 23 na mstari wa 25. Matendo ya Mitume sura ya 20, 23, 25. Maandiko yanasema hivi, na ule 36 na 38. Isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Wewe kwa Paulo Roho Mtakatifu kamwambia, Bwana, huko kote Mungu akulinda akufanya nini? Sasa hiki kipande kilichoko mbele yako, unaenda kuingia kwenye vifungo, unaenda kufungwa. Jela iko mbele yako. Na sio jela tu, yako matatizo mbele yako, yako mambo mazito mbele yako. Vifungo na dhiki vinakusubiri. Hapa sio mahali kwa kukimbia. Roho Mtakatifu akikwambia, anakutengenezea mazingira na kukuandaa kukabiliana na hayo magumu. Kwa namna ya kawaida ukishasikia kwamba bwana unaenda kufungwa, Jumatatu unaingia Segerea, Roho Mtakatifu akikwambia hivyo, wewe unafanyaje? Unatorokea Nairobi. Polisi wanakutafuta, wanakutafuta, wanakutafuta. Ah, wewe uko Kisumu. Umejichimbia kule. Unatuma tu message, bwana vipi huko? Ah, jamaa wanakutafuta huko. Lakini Roho Mtakatifu akikuandaa kuingia kwenye magumu, anaandaa na package ya neema yake.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.